Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuwashauri wasanii kwamba wanabidi wabadilishe mwenendo wa maisha yao, lakini pia wajithamini zaidi wakiwa hai kuliko wanavyokuja kuonekana kwamba walikuwa ni wasanii wakubwa sana kwa jamii wakati wa misiba yao au baada ya kufariki. Kupitia E-News ya EastAfricaTV, Barnaba anasema kwamba amekubaliana na kauli ya mkuu wa mkoa na kwamba ni kweli. Ila anasema kwamba wasanii wanapitia changamoto nyingi sana. Ni kitu ambacho pia mkuu wa mkoa anabidi akielewe hicho.
Ni mlezi kwenye mkoa wetu, kiongozi katika mkoa wetu, lakini pia ni kaka ambaye anagusa maisha ya wasanii wengi, ana participate na kutokea sehemu nyingi na kuapia sehemu nyingi. Kwa hiyo sote tumeguswa na msiba, kila mtu ameguswa. Sometimes panapotokea mambo kama haya ndio unakuja kugundua nyasfa za watu mbalimbali au nyasfa za mtu aliyelala. Lakini ziko sherehe tatu za mwanadamu: kuzaliwa, kuoa, kufa. Lakini sherehe kubwa za mwanadamu, ya kwanza kuzaliwa, ya pili kubwa ni kifo. Kuoa ni sherehe ambayo mwanadamu yote anaweza kupitia, na kuna wengine wanapita kwenye hizi sherehe mbili pasi na hii sherehe ya pili. Vizuri, kwa sababu mwingine anaweza kafa kabla hata hajaoa wala kuolewa. Lakini kauli aliyozungumza Mheshimiwa mkuu wa mkoa inagusa maisha ya watu wengi, inagusa nyanja mbalimbali hususan kwenye sanaa. Iko namna kama mzazi ameona mbali. Kwa hiyo siwezi kuzungumza mengi sana wala siwezi kujaji, sina mamlaka ya kujaji. Lakini kikweli mimi niko msibani na tumeguswa, kila mtu ameguswa, kila mwanadamu anaguswa kwenye hili. Lakini huenda hatuishi vile watu wanavyotusikia na kutuona, mpaka tunapokuwa tunaanguka watu wanakuja kugundua. Na hii yote kwa sababu gani? Nadhani siwezi kuizungumza kwa sababu mimi si mwenyeji kwenye kuona sana. Nachojaribu kufanya, what I believe, naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, kufanya kazi kwa bidii na kuparticipate kwenye kile ninachokipata pia. Sometimes pia tutakiwa ku make noise na kulaumu sana panapo na matatizo, bali tunatakiwa kusahihisha baada ya matatizo. Umeelewa eh? Mara nyingi shutuma na ujuma huwa zinarudi sana baada ya kifo, lakini sometimes lazima tuangalie pia kwenye kumcontrol mtu. Kabla mtu hajakontroliwa self yake lazima ajicontrol. Haimaanishi kwamba wale wote wanaopoteza haki bila nyasfa kwamba hawajajicontrol, lakini tuchukue vifo kama hivi kama funzo pia na kama darasa kwa sisi ambao tuko bado kwenye ulimwengu wa dunia na kwenye starehe ya dunia. Yako mengi ya kufanya, viko vingi tunatakiwa kutengeneza. Tunao muda wa kutengeneza njia na makazi yetu ya milele kwa kiasi kikubwa sana. Me and soul. Haya. Kwa hiyo nadhani Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahali pema peponi. Yeah. Yes.
Lako la mwisho kwa wasanii?
Tupendane. Tupendane. We have to give him back to them. Tupendane, tumkumbuke Mungu sana. We have to play for God in everything because God is everything. You're nothing. Hapa tunapita tu. Mamlaka na nyaswa na uwezo tuliopewa duniani ni kuja kufanya kazi ya Bwana na kutangaza neno lake. Mengine ni starehe tu za mpito, makazi yako milele. Tukumbuke walau nusu saa tu tupate ibada. Yeah.
Alright, pia leo tuko na Nikki Mbishi kwenye E-News ambapo amethibitisha na kusema kwamba tayari alikusanya michango kutoka kwa wasanii wa hip hop nchini Tanzania na tayari michango hiyo ameshamkabidhi msanii mwenzake wa kazi ili aweze kuipeleka katika familia ya Godzilla.
Yes, pia we gotta give a shout out kwa Nikki Mbishi kwa kazi hiyo kubwa ambayo ameifanya. We gotta give a shout out pia kwa Soggy Doggy kwa kazi kubwa ambazo walizifanya. Pia kupitia E-News ya EastAfricaTV, Nikki Mbishi amesema kwamba wasanii wote Tanzania wajifunze kutoka kwenye maisha ya Godzilla na pia kwenye msiba wake, kwa sababu hatujui lini tena tutakuja kukutana kwenye msiba kwa ajili ya msanii mwingine.
Msanii mwingine.
Na watu wamejitolea kwa kiasi gani?
Watu walijitolea kwa kadri walivyoweza, na uzuri nimeweza kuwasilisha pia mchango ambao ulipatikana kwenye hip hop community na nimewasilishia wakazi. Kwa hiyo tumeweza kuratibu mpaka shughuli zimefika hapa na mwanetu amepumzika. Yeah.
So far umejifunza nini kutokana na msiba huu?
Kifo hakizoeleki, alafu hauwezi kuona tatizo mpaka wewe ukiwa ni sehemu ya waguswa au walengwa au wa hilo tatizo moja kwa moja, ushaelewa eh? Kwa hiyo ukimzungumzia mtu kama Zila ni mtu ambaye mimi nimeishi naye ya kawaida ni nini, ushaelewa? Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua inavyofeel mtu akiwa mtu wako karibu na kile kitu. Kwa hiyo unajifunza tu kuwa tayari anytime. Upendo ndio kitu cha msingi. Hata watu hao wasanii wenyewe, unajua matukio kama haya yanawakumbusha wasanii kwamba kuna siku na sisi tutapotea, lakini hii gathering ambayo iko hapa, huu upendo ambao watu wameonyesha, wangekuwa wana uwezo wa kuonyeshana kwenye maisha ya kawaida kabla mtu hajafariki au hajapotea, ingekuwa mzuka zaidi. Lakini mimi na uhakika asilimia kubwa wasanii waliokutana hapa Baada ya msiba huu nafikiri tutakutana msiba mwingine, au sio? Ndio hivyo, ndio utamaduni wa wasanii walivyo. Yeah.
Sikuchoshe baba, japokuwa tuna mengi ya kuzungumza, hapa sio sehemu yake.
Ah, sawa, karibu sana. Nimekumiss by inches. I wish kanije. I wish kanije. Nimekumiss by inches.